Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Ukraine inajiandaa kumaliza mzozo na Urusi, na hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari ambavyo vimeeleza kuwa upinzani unaozidi kuongezeka na wito wa uhamasishaji ni sehemu ya njama ya kisiasa na ni sehemu katika kuhakikisha mapigano kati ya Urusi na Ukraine yanamalizika. Hii imechochewa na ujio wa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump, na wakati huu upinzani wa umma wa Kiev dhidi ya nchi za Magharibi unatoa wito wa kuandikisha vijana wenye umri wa miaka 18 kujiunga na jeshi. Ni sehemu ya mkakati wa kushinda uchaguzi ikiwa mzozo wa Moscow utamalizika msimu ujao na kuchipua, kituo cha Ukraine cha Strana kimedai. Kituo hicho kimedai kwamba Ukraine wakati huu inapambana kuhakikisha mzozo huo unaisha, lakini pia inahitaji kuwa na idadi kubwa ya jeshi, kwani inadaiwa kwamba kwa kiasi kikubwa wanajeshi wake wameuawa katika vita vilivyochukua zaidi ya miaka 2 baina yao na Urusi, na wakati huu wanatafuta njia ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na jeshi imara, hata kama pale ambapo watamaliza mzozo huo, lakini watakuwa wakijipanga dhidi ya kuhakikisha kwamba Urusi haiwezi kuchukua maeneo yao mengine. Washington na washirika wake wamedai hadharani kupanuliwa kwa rasimu ya kuhamasisha idadi ya watu kati ya umri wa miaka 18 hadi 25 hivi majuzi. Na siku ya Jumatano, wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alipotoa hoja hiyo mjini Brussels. Na kulingana na vyanzo katika ofisi ya rais wa Ukraine, hata hivyo, Kiev imepinga hili kama sehemu ya mkakati wa kujiandaa kwa hali ya kumalizika kwa haraka kwa vita na uchaguzi baadaye, Strana iliripoti siku ya Alhamisi. Uwezekano mmoja unaozingatiwa na Vladimir Zelensky ni kumaliza mazungumzo kwa uhasama muda mfupi baada ya kuapishwa kwa rais wa Marekani Donald Trump mnamo Januari 20, chombo hicho kilisema. Chaguo jingine ni kwamba mazungumzo yatashindwa na mapigano yataendelea kwa muda mrefu. Taarifa za umma kuhusu kupunguza umri wa uhamasishaji zinatolewa iwapo vita vitaisha hivi karibuni na kuna uchaguzi, ili waweze kuzungumza kuhusu jinsi walivyokuwa kundi la jeni la taifa, chanzo cha Strana huko Kiev kilisema. Hata hivyo, chanzo hicho kimeeleza kwamba ikiwa Urusi itaamua kusitisha mapigano na ikiwa itakuwa tayari kutoa maeneo yaliyotekwa, Ukraine itakuwa tayari kuachana na mapigano hayo, lakini ni asilimia ndogo sana kwa Urusi kuiachia maeneo hayo. Kadhalika, Urusi imesema kwamba ipo tayari kwa ajili ya mapendekezo ya amani ya Donald Trump. Urusi imesema kwamba ipo tayari kwa ajili ya mazungumzo hayo, na iwapo mazungumzo yatashindikana na mapigano yakiendelea, basi Urusi itahakikisha inamaliza vita yenyewe kwa kutumia nguvu kubwa mno. Hata hivyo, Ukraine inasema kwamba uhamasishaji itabidi upanuliwe mapema au baadaye, na kwa mujibu wa viongozi nchini humo wanadai kwamba watashughulikia hilo kutafuta mamia ya idadi ya vijana kwa ajili ya kuhamasishwa kwa ajili ya kuingia jeshini na sababu za kuelezea mabadiliko ya msimamo huo. Chanzo hicho kiliongeza na kikirejelea anwani ya ofisi ya rais wa Ukraine ambaye alizungumza na shirika la habari la Reuters siku ya Jumatano, ambapo kwa upande wake Blinken yeye alisema kuwa Kiev ilikuwa na maamuzi magumu ya kufanya kuhusu uhamasishaji zaidi, hata kama Ukraine ilipata pesa zote na risasi zilizotoka katika nchi za Magharibi. Blinken alisema katika mkutano na waandishi wa habari wa NATO akisema lazima kuwe na watu kwenye mstari wa mbele. Kuingiza vijana kwenye vita, tunadhani wengi wetu na tunafikiri ni muhimu, mwanadiplomasia huyo wa Marekani aliambia Reuters. Kwa sasa vijana wa miaka 18 hadi 25 hawako kwenye vita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekadiria hasara ya Ukraine kubwa zaidi ya askari 500,000 tangu Februari mwaka 2022, ingawa Zelensky amekiri hadharani chini ya 1 ya 10 ya hiyo. Kiev imetaka kuhamasishwa wapiganaji wengine 160,000 katika miezi ijayo ili kurudisha vitengo vilivyopungua vya mstari wa mbele, wakati vikosi vya Urusi vikiendelea kupata nguvu ya kuendelea na mapigano. Basi mtazamaji, na pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii, lakini kubwa ni kwamba Ukraine ipo katika mpango wa kuandaa namna ya kumalizika kwa vita baina yao na Urusi. Moja kati ya maandalizi hayo ni kuhakikisha mazungumzo ambayo yameandaliwa na rais ajaye wa Marekani Bwana Donald Trump mnamo mwaka 2025, lakini pia wakiendelea na uhamasishaji wa vijana kwa ajili ya kuwaingiza katika jeshi la taifa hilo la Kiukraine. Basi endelea kuwa nasi. Jina langu ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.